Toka Tanzania ilipopata uhuru ni hospitali ya Benjamin Mkapa pekee iliyothubutu na kuweza kupandikiza figo kwa kutumia madaktari wazawa. Tupige makofi.
Ni kilele cha juma la maadhimisho ya miaka 5 ya hospitali ya rufaa ya Benjamin Mkapa, ambapo hadi sasa jumla wagonjwa 13 wameshapandikizwa figo tangu kuanzishwa kwake. Na hapa mkurugenzi wa hospitali hii ambayo ni tegemeo muhimu kwa matibabu ya kibingwa kwa kanda ya kati, Dr. Alphonse Chandika anabainisha mafanikio ya hospitali hii tangu kuanzishwa kwake.
Mitano, hospitali imepata mafanikio makubwa katika masuala ya miundombinu, ununuzi na usimikaji wa vifaa tiba, utoaji wa huduma pamoja na rasilimali watu. Kuhusu miundombinu, mafanikio katika kipindi hiki cha miaka 5 ni pamoja na usimikwaji. Hospitali ya Benjamin Mkapa ilianzishwa kwa hati rasmi ya Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete chini ya Government Notice namba 454 iliyotangazwa kwenye gazeti la serikali namba 40 na tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2015 na ilizinduliwa rasmi tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2015 na Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4. Hospitali hii ilianzishwa kwa lengo kuu la kutoa huduma za kibingwa na ubingwa wa juu kwa maana ya specialized and super specialized services, kwa kufanya uchunguzi na kutoa huduma za tiba kwa magonjwa yote, huku ikijikita zaidi kwa magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza kama vile magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya macho, saratani, lakini pia matibabu ya kutumia vifaa maalum vya endoscopy. Kwa kuwa kanda ya kati haikuwa na hospitali ya rufaa, pia lengo mojawapo ya uwepo wa hiyo hospitali ilikuwa ni kuhudumia kanda hii ya kati.
Nini ambacho mkoa wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla inajivunia kutokana na kuwepo kwa hospitali ya rufaa ya Benjamin Mkapa? Dr. Binilith Mahenge ni mkuu wa mkoa wa Dodoma na hapa anaweka bayana.
Ndugu viongozi wenzangu, mkoa wa Dodoma kwa sasa unajivunia kuwa na hospitali bobezi katika huduma ya upandikizaji wa figo. Mmesikia katika taarifa ya mkurugenzi mtendaji mkuu kuwa toka Tanzania ilipopata uhuru ni hospitali ya Benjamin Mkapa pekee iliyothubutu na kuweza kupandikiza figo kwa kutumia madaktari wazawa. Tupige makofi. Hili ni jambo la kujivunia sana, kwani mbali ya kuwezesha serikali kuokoa fedha nyingi ambazo zingetumika kugharamia matibabu ya nje ya nchi, pia imewapunguzia wananchi mzigo wa gharama za upandikizaji, nauli na malazi nje ya nchi. Tena aliyosema